Yes sir, moja kati ya story kubwa ambayo ime pop up ni ile story ambayo inamhusisha mkali kutoka kipande cha Tandale DSM, mwana anaitwa Diamond Platnumz. Bana, umetokea usiku mzuri sana kwa upande wake, lakini pia kwa Watanzania na watu wote ambao wanafeel mziki mzuri kuweza kuona kwamba mwanetu ana represent bendera ya TZ kipande kile pale cha jijini London, Uingereza, kwenye ukumbi mmoja hivi ambao unaitwa Royal Albert Hall, ambapo mwana alikisanua amefanya bonge moja la show, ameacha pale alama. Watu wengi kama wabongo hivyo wameenjoy kwa namna moja ama nyingine. Surprise ilianza pale baada ya kuenda IG yake akapost baadhi ya pictures ambazo zinapatikana kwenye room tofauti tofauti za kubadilishia mavazi, ambapo pia ilionekana jina la Mr P, yule jamaa kitambo sana kwenye kundi la P Square, kwa mwanetu Peter P Square ni moja kati ya mwana pia ambaye aliweza kuhappen pale kati, katokea picha yake, then BNXN kutokea pande za Nigeria pamoja na Real J Melody ikatokea jina lake pale. Watu wengi wakaona yes, kumbe kuna vitu vingi ambavyo vitaweza vikihappen. Sasa usiku wake sasa kitu ambacho kinaweza kutokea, Panto Ranking kwenye stage, Tiwa Savage kwenye stage na surprise ya kutosha, kwa sababu mwanetu alikuwa na tag la mwanae wa nguvu kwa sasa ambaye anaitwa Juma Jux, Jux Vatani. Yes, noma sana Baba Priscilla. Moja kati ya issue kubwa pia ambayo imehappen ni kwamba baada ya kufanya vitu vyote alivyovifanya, mwanetu amepewa cheti cha kujaza ukumbi, na huo ni utaratibu tu kwa zile kumbi za nje, kwa sababu ukifanya ile show ikawa sold out, then show ikaitika, unachopewa pale mwanetu ni cheti, ambapo Diamond Platnumz amekipokea kile cheti usiku ule ule before hata hajapata nafasi kwenda kumbonji. So mwanetu akapewa cheti na kila kitu kikaenda sawa, na ni utaratibu ambao wanavyofanya wenzetu kwa nchi ambazo zimeendelea. So Royal Albert Hall wakamkabidhi cheti, so mwanetu anavimba nacho tukitani kama amepewa ngumi hivi, au sio eh? Au ngumi fulani vile mgongo ambao mwanetu kama wamemtandika au kama amekula amila. So Diamond Platnumz anawakilisha poa na watu wengi wameguswa na kile kitu ambacho amechokifanya. Hivi unafikiri chimama yake atazungumza kitu gani? Zuchu yule pale pale kati kupitia Insta story yake yamemwaga maua tu kwa Diamond Platnumz kwa kumuita mume wake, then akasema kwamba anajifunza vitu vingi kutoka kwake, lakini pia kila kitendo cha kujaza na ile issue ya kuto kukata tamaa ni vitu ambavyo anajivunia na Mwenyezi Mungu amweke kwa ajili yake, lakini pia kwa Watanzania wote ambao wanamfeel Diamond Platnumz. So drop your comment, ile show ya Diamond Platnumz na kitu ambacho amechokifanya unaweza kutuambia pia, kwa sababu wabongo wengi wamemwaga maua kwamba wamekuwa ni Watanzania wa kwanza kwenda kufanya show kubwa pande za London na kujaza ule ukumbi wa Royal Albert Hall. So drop your comment kama unafeel washikaji, so tuweze kuona bendera ya Bongo Flava ikipepea kimataifa zaidi. Mimi naitwa Leto Matwani, Matwiza the Brand TZ. Hii ni Rushuli Updates ndani ya Rushuli TV.